Kwa hiyo maafisa utumishi, twende tukarudishe jambo hili la watumishi wote wa serikali kuanza kuvaa tena zile beji zenye majina na nafasi zao za kazi, ili wanapowahudumia wananchi wajue ni nani anayemhudumia. Akimhudumia vizuri, akipongeza, tumjue nani alifanya vizuri, lakini yule atakayefanya vibaya pia ajulikane ni nani aliyefanya vibaya. Na maelekezo haya si tu kwa halmashauri. Najua tunazo taasisi za serikali katika mkoa. Zile taasisi za serikali zilizo ngazi ya mkoa, hapa tunao wawakilishi wachache, tunaona DUWASA, TANROADS, sijui TARURA, sijui RUWASA, sijui TPA, nani, mradi huko ngazi ya mkoa, basi wewe ujue maelekezo haya yanakuhusu, kwa sababu tunatamani kazi kubwa ya kushughulikia kero isifanywe na mtu mmoja. Haiwezi kufanywa na mkuu wa mkoa peke yake, haiwezi kufanywa na mkuu wa wilaya tukamaliza zile kero. Lazima kila sekta ya serikali ishughulike na kero zake. Sasa leo tunaenda kuzindua kauli mbiu hii inayosema "kero yako wajibu wangu", ambapo tunaenda kuwaambia wananchi wa Dodoma sasa kero zao ni wajibu wetu sisi kuhakikisha zinashughulikiwa. Na kauli mbiu hii ibandikwe katika kila ofisi zetu za serikali, ambapo wananchi akiingia aone kabisa, kumbe hapa nikileta kero yangu ni wajibu wao kuitatua ile kero. Na sasa hivi maelekezo ambayo yapo, tumekuwa na juhudi kubwa kwa kiasi fulani, tumejitahidi kuanza kuongeza kusikiliza kero, lakini ukisikiliza bila kutoa jawabu bado hujamsaidia yule mwananchi. Tumeenda kuwapa mzigo watu ambao huenda si jukumu lao la moja kwa moja kusikiliza kero, kwa sababu sisi hatujafanya ile kazi nafasi yetu kiasi cha kutosha. Kwa hiyo nitoe wito, kila ofisi iwekwe kauli mbiu hiyo ya "kero yako wajibu wangu", lakini wananchi wahamasishwe kuleta kero kwenye ngazi zetu. Tusipohamasisha ndipo wanaenda kusumbua viongozi wa juu ambao si jukumu lao la msingi, na kero za ngazi za chini wanaenda kuzipokea wao. Kwa hiyo hili nisisitize kuwa hemu tu ndugu zangu, tulihamasishe kila mtumishi wa serikali ajue dhamira hii ambayo pia ni dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.